Habari zenu.
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi
La Kikatoliki.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tunaendelea kumtafuna au kuendelea kutafuna pointi za huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu au punda hili la kiuwana haramu. Na leo karudi tena kama ilivyo ada tunavyosema, huyu kimjaza basi mtoto anajaa kweli kweli, na si kama ilivyo kawaida akijaa nasi tunamjaza, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Baada ya kutafuta tafuta huku na kule, ushauri wa upawa wa huku na kule, sasa akapata majibu ambayo alikuja nayo bado pia hayamtoshi. Kila anachokuja nacho kwa kinakuwa bado hakitoshi kufika katika vile viatu ambavyo kunavyo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baki hapa hapa ili upate uchambuzi kwa kina kabisa kunako kutazama pointi alizokuja nazo huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu au punda hili la kiuwanaharamu kunako mada ambayo iko mezani ya tauhidi tatu. Mgawanyo wa tauhidi tatu ndiyo mada ambayo tuko nayo kwa lengo kabisa kila mtu afahamu kwamba huu ni Ukristo tu mambo leo, ambao wapo watu wengi wapo katika majengo yanaitwa misikiti, lakini Wakristo walio misikitini wameogopa tu kuwatoa katika misikiti ili watakuja kushtuka, ili wawache huko waendelee kutokomea huko katika Ukristo katika hali ya kawaida kabisa. Muda huu ni salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutaanza kuchambua moja baada ya nyingine ili ubaini kwamba mwanaharamu mtoto wa Bachu huyu hamna kitu, yani yeye ni saksafoni katika hali ya kawaida tu. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye we ni mmoja katika watu makini sana unafuatilia darasa hizi kwa lengo kabisa la kubaini kwamba zinaposemwa tauhidi tatu ni ushirikina au tauhidi tatu ni yani watu ambao wanaoziamini ili mtu awe Muislamu awe na tauhidi tatu, tunasema huyu ni Mkristo mamboleo, ni Mkristo wa kawaida kabisa ambaye anajifanya ni Muislamu, kumbe Yupo zakatokomea huko mbali kabisa na dini tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Daktari Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo nataka tuanzie hapa.
Yallah. Sah.
Nimemsikiliza huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu au punda hili la uwana haramu ambaye sasa anadhihirisha usaksafoni wake. Maana yake saksafoni inapuliza vile mpulizaji anavyopuliza.
Naam. Anavyopuliza. Yani saksafoni inatoa sauti kwa kadiri ya namna ya mpulizaji anavyopuliza, sio kwa maana inatoa sauti vile inavyotaka yenyewe.
Pulizaji anavyolipuliza inavyotaka yenyewe.
Kwa hiyo ndivyo alivyo huyu mwana wa haramu, saksafoni hiyo.
Haramu mtoto wa Bachu. Sasa saksafoni, nataka tuanzie hapa. Kwanza akaja katika mada iliyomalizika, yeye alikuja na maneno ya wana wa vioni wakisema wamegundua kunako tauhidi tatu.
Sa. Tatu.
Lakini kwa bahati mbaya katika ambacho mtukufu wetu sasa hivi anasema hakuna mtu aliyegundua tauhidi tatu.
Mtu alosema mimi nimegundua kwamba tauhid inagawanyika sehemu, hakuna mtu alogundua. Na mimi nimetoa hoja katika video zilizopita. Nani yule wa mwanzo yule? Huyu hapa ndo alovumbua, alogundua hizi tauhid. Huyu hapa wa mwanzo ni huyu fulani. Hebu atajwe huyo mtu katika karne fulani. Hakuna mtu alosema hivyo.
Nataka tuanzie hapa.
Sahihi.
Yeye anakuja na maneno ya wanavyuoni wamegundua tauhidi tatu.
Tauhidi. Sahihi.
Lakini leo kaja akasema hivi, hakuna mtu aliyegundua tauhidi tatu.
Tatu. Naam.
Na anataka kuona kama yupo aliyegundua hizo tauhidi tatu, atuambie ni lini, muda gani na mwaka gani ambaye aligundua hizo tauhidi tatu. Maana yake analeta kwako wewe sasa ili lipate majibu.
Hilo swali analeta kwetu. Aha.
Tuanzie hapa.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Waswahili wana msemo wanasema, ukiwa muongo usiwe msahaulifu.
Naam.
Huyu mwanaharamu huyu mtoto wa Bachu ndio ambaye aliyesema ya kwamba kakaleta kitabu hapa. Kitabu alichokileta ndio ambacho kinachoonyesha ya kwamba hizi tauhidi tatu waliozigundua ni wana wa vyoni. Labda alichokileta yeye alikuwa akielewi kinasema nini. Hiki hapa, hebu kutazama mwenyewe katika haya maneno jinsi ambayo aliyoyaleta hapa. Angalia, kuna neno hapo linasoma ikhtaraahu alulama. Tena wanasema si kwamba neno hili wameligundua wana wa vioni kwa nafsi zao tu, la, bali wamegundua hayo kwa dalili zilizo ndani ya nini.
Vioni ya Qur'an.
Leo anakuja anasema kwamba hakugundua yoyote, na kama yupo anataka eti sisi ndo tumwambie, wakati hili ni yeye ndo tulomwambia. Unaona alivyokuwa ni mtu ambaye mpuuzi na mjinga asiyojielewa katika hali za namna, yaani muongo, anaongopa ye mwenyewe alafu anasahau alichoongopa, anakuja tena kufanya tanakudhu katika maneno yake.
Hapa na saha.
Mnamuelewa kweli huyu?
Yaani huyu bwana huyu, na ndio maana tunasema ni saksafoni. Maana yake hata anachokisoma ye mwenyewe anakileta ye mwenyewe tayari hakijui.
Kabisa kabisa. Naam, hakiele. Sasa katika mazingira kama hayo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nilichokibaini kwa huyu, ndio maana hata yule mdada wa Zanzibar akamwita huyu ni tarumbeta la mawahabi kabisa, kwa sababu hizi anakurupuka mno, maarifa ya anachokisema hana, alafu anakurupuka sana huyu mwana wa haram.
Yallah. Ala. Hana.
Lakini unajua ni nini? Huu ni ugonjwa, na ni ugonjwa wa upumbavu, ugonjwa ambao bila shaka mwana haramu kama yeye lazima awe na ugonjwa wa hali ya namna hiyo,
Yaani mtu yote mwenye sifa kuwa mwanaharamu.
lazima awe na ugonjwa wa namna alivyo huyu saksafoni hili la kiwahabi katika hali za namna hiyo.
Upumbavu shekhe, ni ugonjwa wa namna gani ambao wanaharamu na mfano mwanaharamu huyu mtoto wa Bachu anaweza akawa nao?
Naam. Likulli dai dawaun istataba bihi illa alhamaqata ayat man yudawiha.
Ya Allah.
Wanawavyoni wanasema likulli dain, unao kila ugonjwa, dawaun istataba bihi, unayo dawa ambayo kwa dawa hiyo madaktari huitumia dawa hiyo katika kutibia kila aina ya ugonjwa.
Ugonjwa.
Illa alhamaqata, Isipokuwa upumbavu. Ayat man yudawiha, umeshindwa kabisa upumbavu na yoyote katika madaktari kuweza kuutibia ugonjwa wa upumbavu katika hali za namna hiyo.
Upumbavu.
Sasa limekuja ili saksafoni linakuja linaeleza upumbavu. Gonjwa hili lina ugonjwa wa upumbavu ili mwana haram saksafoni la kiwahabi katika mazingira haya. Kwa hiyo kinachomhukumu huyu ni upumbavu.
Ni upumbavu.
Kwa nini? Kwa hali ambazo tutakuja kuziona hapa, na mimi katika majambo yake nitapita juu juu tu, kwa sababu sioni hata cha maana. Yani katika ile msingi wake, sisi lengo letu la msingi liko pale pale. Wapi hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama?
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema tauhidi imegawanywa katika sehemu tatu. Tunataka ad-dalalatul qat'iyyu, tunataka vitu vinavyoitwa qat'iyyu thubut, tunataka qat'iyyu athubuti, ndio ambayo inayoweza kuelezea masala yaliyo katika shina lenyewe la dini, na sio porojo na maneno maneno ya kuungaunga. Hapa ndio kuna uluhia, hapa kuna rububia, hapa kuna asma, sio vitu vya namna hiyo mzee. Sasa katika hali za namna hiyo tunataka aya au hadithi iliyogawanya tauhidi, kwa sababu tauhidi hii ni ndio msingi wenyewe wa dini tukufu ya Kiislamu. Huu unataka qat'iyu thubut, kwa maana dalili iliyonyooka hivi, sio ya kuungaunga.
Nyoka.
Na jambo na kadhalika inahitaji, ikiwa ni sunna inahitaji hadithul mutawatir. Zije hadithi zaidi ya 10 zote zimeeleza kitu, zimenyooka katika hali ya namna hii, ndio inakuwa katika mazingira kama haya. Leo anakuja mtu analeta upuuzi upuuzi, ujinga ujinga. Nyinyi mtaona upumbavu wake huyu mtu umekaa katika sehemu gani.
Naam, nadhani sasa unapata kuona kwamba ugonjwa ambao yuko nao huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu, punda ili laki wanaharamu mtoto wa Bachu huyu, unaona kwamba kinachomsumbua zaidi ni upumbavu ambao upo katika kichwa chake, ndio ambao unampelekea anasema asiyoyajua, anaongopa asiyoyakumbuka.
Haya.
Ndio hali zinakuwa katika mfumo wa namna hii.
Na unajua ni nini al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan?
Yallah.
Ni kwa sababu anajihisi ni mwanachuoni. Yaani huyu anajihisi yeye anajua, wakati katika watu wapumbavu na wasio na kitu, majahil murakab, hakuna kama hili saksafoni la kiwahabi.
Ala.
Kwa nini? Mmoja katika wasemi anasema laisa alilmu an ta'rifa almajhula lakin an tastafida min ma'rifatihi. Sio ilmu kwa kuwa wewe unaweza kugugogugo ukatambua vitu vingi ambavyo wengi hawajui. Sio ilmu ya namna hiyo, lakin antastafida min maarifatihi, lakini ilmu ni kujua fasaha maarifa ya kile ambacho kinachotakiwa ukijue katika utaratibu wake biidhnillah subhanahu.
Wake.
Hiyo ndio ilmu inakuwa katika mazingira kama haya. Ilmu haiwi kwa kusoma soma tu maneno ya Kiarabu na kutafsiri tafsiri vya ovyo ovyo eti ndio ilmu, kama jinsi ambavyo anavyohisi yeye anajua, kumbe katika ajhalu minal juhala, jinga kupita wajinga wote hakuna kama jitu hili. Na mmoja akasema man qala inni alimun fahuwa jahil, anayesema ya kwamba mimi ndio mjuzi na ilmu hakuna yoyote, basi jua hilo ndo jahili namba moja katika hali za namna hiyo. Sasa kwa kweli ni mtihani mzito kutoka kwa hili jahili la kiwahabi hili.
Ni mtihani mkubwa sana.
Katika yale nitakuja kujua kwa nini ninasema haya kwamba hili halina linachojua. Haya maneno yake aliyokuja nayo leo ni madogo, na mimi nitapita kwa udogo sana, lakini kadhalika nitapita vile vile kwa sababu leo hata ukitazama katika hicho alichokuja nacho kaogopa hata kuweka pale maneno wanavyoni kama ilivyo kawaida yake.
Kwa sababu ya maarifa yake.
Wewe unaelewa kwa nini kaogopa? Angalia maneno alikuwa anaweka kimchongo mchongo, anajua kabisa akiweka anapigwa pale pale. Ndio maana anaweka maneno kimchongo mchongo. Angalieni klipu yake ya leo, afu angalieni klipu zake za nyuma, mtabaini kama hapa kaja kaweka kimchongo mchongo, yani kiujanja ujanja hivi.
Yani ujanja ujanja. Anaita janja janja nyani.
Aiwa.
Bwana. Bwana, basi mimi nafikiri mambo yatakuwa ni mazuri. Tunakwenda kutazama namna ambavyo mtoto wa Bachu huyu ambaye anajaribu kukimbia kimbia msingi wa mada. Mada inasema tunahitaji aya iliyo ya wazi kabisa inayogawanya tauhidi tatu, lakini pia tunahitaji hadithi ya moja kwa moja kwa Bwana Mtume Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam inayogawanya Tauhidi katika mafungu matatu, ili mtu awe Muislamu basi lazima awe nayo tauhidi uluhia, rububia, asmai wa sifati, ili ndio mtu awe Muislamu. Ije hadithi ya moja kwa moja. Kama hauna, tunachokitaka sisi ni wewe uje tu useme bwana, mimi hadithi sina, aya hakuna. Kinachofanyika hapa ni maneno ya wana wa vyuoni, ili na sasa baada ya hapo tuanzie mnakasha, tuanzie hapo kwenda kwenye mazungumzo ya wana wa vyuoni, kisha mambo yaweze kwenda. Tunaanzia hapo. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nimejaribu kumsikiliza huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu huyu, punda hili la wanaharamu la Kiwahabi limekuja na maneno ya wana wa vyuoni.
Yallah. Sah.
Akasema yeye anajaribu sasa kukuzungumzia. Anasema hivi, nataka nitoe mifano mitatu kwa haraka. Mifano mitatu ambayo yeye anaiona ni ya haraka na ina mashiko kwa namna yake yeye.
Naam.
Akaja akasema tutauliza maswali na maswali akasema tutauliza maswali na haya maswali nauliza, hatukusudii huyu, manake wewe atujibu. Huyu hana majibu, manake wewe baada ya maswali yake kuuliza majibu yake huna.
Yani tayari kaisha kuwa mpiga ramli, na katika upigaji wake ramli kajua hicho anachouliza mimi majibu sina.
Suna.
Basi mimi kwanza nimwambie katika ramli aliyopiga, ramli yake imekwenda wrong, na kwa kuwa ramli yake imekwenda wrong, huyo ni arafa na ni kuhani. Na ndio wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arafa au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, yoyote yule ambaye atakayemwendea huyo arafa, ambaye ndio huyu ambaye anajua kabisa kwamba mpaka mimi hayo maswali siwezi kuyajibu kwa ramli aliyopiga, au kahinan, au akamwendea kuhani katika hali za namna hiyo, fasa ambao ni huyu ambaye kajua yale ambayo kwamba mimi siwezi kujibu, manake ana ilmu ya ghaibu, kuhani hilo, faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Hujui. Ghaibu.
Mtume anasema yoyote atakayemwamini huyu mwana haramu, huyu kuhani huyu, basi afahamu huyo kakufuru Qur'ani katika ukamilifu wake katika hali za namna hiyo. Yani leo yeye yuko hapo alipo, anajua mimi kwamba hapa nilipo sina uwezo wa kujibu hayo maswali.
Kujibu
Kajua kwa njia gani ilompelekea kujua hilo? Kapiga ramli. Baada ya hiyo ramli sasa ndio ikamtoa majibu wrong, majibu ya hovyo katika mazingira kama mpiga ramli mkubwa, kuhani mkubwa, wewe
imempa majibu wrong.
Maswali nauliza, hatukusudii huyu atujibu, huyu hana jawabu la kutujibu kabisa kabisa, kwa sababu ya msingi aliotengeneza. Qur'ani imeshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima ije hadithi kutoka kwa Mtume aseme hivi. Kwa msingi huo, haya maswali nauliza, huyu hawezi kujibu.
mwana wa haramu wewe.
Akaja sana swali lake akasema hivi, swali tutauliza linaanza kwenye Qur'ani, na Qur'ani ambayo aliuliza akasema yanahusisha katika masala mazima ya shukrani.
Sah.
Akaisoma aya ambayo inayo ndani yake inazungumza masala ya shukrani, na kisha akaja akasema msikilizeni huyu ndugu yetu, maanake wewe hapo.
Shukran. Naam.
Akasema tumsikilizeni huyu ndugu yetu mpiga ramli, anapiga ramli, kisha tujenge hoja.
Kama yeye alivyopiga ramli. Sah.
Akajenga hoja zake.
Hoja.
Sasa ndio nataka tuanze kupapotoa hizi hoja zake katika hali za namna hii.
Katika hoja.
Akaja akasema fahamu shukrani imegawanyika katika vifungu vitatu. Wana wa vioni wamegawanya shukrani katika vifungu vitatu.
Katika vifungu vitatu.
Hapa ningependa kwanza tumsikilize. Je, hizo shukrani zimegawanyika katika mafungu mangapi?
Sah.
Sasa tusikilize maneno ya ndugu yetu huyu mpiga ramli, kisha tujenge hoja hapa. Anasema hivi: i'lam anna shukra yanqasimu ila thalathati aqsam. Fahamu vizuri ewe Muislam kwamba shukurani inagawanyika kwenye vifungu vitatu. Shukurani, kumshukuru Allah. Kwanza kabisa ni aqdun bil jinani, ni kudhibiti lile jambo na kulifungamanisha kwa moyo. Kwanza moyo wako ukiri juu ya neema aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Hiyo peke yake ni aina ya kwanza ya kushukuru, kwamba alhamdulillah, yani kimoyomoyo kwamba Allah amenifanyia jambo, moyo ukiri. Pili, wa thanaun bil lisani, na kusifu ile neema kwa kupitia ulimi wako na kumsifu Allah kwa kupitia ulimi wako kwamba alhamdulillah, Allah amenipa kitu fulani. Hiyo ni aina ya pili au sehemu ya pili ya kushukuru. Na sehemu ya tatu ya kushukuru, wa mukafaatun bil af'ali alhisan, na mtu sasa kulipa ile neema aliyopewa na Allah tabaraka wa taala kwa vitendo vizuri, yani kufanya vitendo vizuri kwa kupitia ile neema aliyopewa na Allah tabaraka wa taala.
Unaona kazi? Akaja na majibu yake.
Allahu akbar.
Sasa mimi nitaka tuanzie hapa katika hii mada yake kwamba shukrani imegawanyika katika mafungu matatu.
Sah.
Nadhani umemsikia hapo na fasiri yake pia umeisikia.
Sahi, vizuri vizuri kabisa.
Tuanzie hapo sasa.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nilipowaambieni huyu mtu ana ugonjwa wa upumbavu nilikuwa namaanisha.
Yallah.
Sasa sikiliza vizuri haya maneno. Jambo la kwanza, sisi ni katika kitu ambacho tumekuwa tukimtaka mwanaharamu huyu, huwa tunasema hivi, tunaomba aya au hadithi ya Bwana Mtume Muhammad iliyogawanya tauhidi tatu katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Tauhidi tatu.
Yes, ilitakiwa aje tu aseme hadithi ipo bana, hii hapa, na aya ipo hii hapa, si ndio ilitakiwaje aseme hivyo? Sasa sikiliza alivyokuwa mtu mpumbavu, anavyowafanya mawahabi wenzake ni watu wajinga, anawahamisha katika mada ili akimbie lile lengo la ile mada yenyewe, anakuja kuleta vitu vilivyo katika furui, katika matawi, wakati sisi tunazungumzia shina la dini yenyewe.
Shina la
Unaona huyu mtu alivyokuwa na akili ndogo, ndio maana nikasema huyu ni mpumbavu katika hali za namna hiyo.
Na wakati katika shina lenyewe likishaharibika hapa, maana yake hata matawi yenyewe hayana kazi.
Basi matawi yote hayana kazi katika hali za namna hiyo. Sasa akaleta aya hii, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Angalia maneno haya. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu. Kwanza hii inakwenda kwa watu waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kisha anasema kulu min tayyibat, kuleni enyi ambao mliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala katika vile vilivyo vizuri vizuri. Allah anataka waumini wale vyakula vizuri vyenye manufaa, vyenye neema, vyenye mambo makubwa.
Wale vizuri.
Hapa tungeweza kuchambua kimaarifa, lakini lengo letu tutakuwa tumetoka nje ya kile tunachokusudia.
Tumetoka tunachokusudia.
Tena Mungu akasema ma razaqnakum, katika yale ambayo tumewaruzukuni kuleni. Kisha baada ya kula mfanye nini? Allah anasema washkuru lillah, na mumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawa, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi mnamuabudu, mshukuruni yeye Allah. Hebu tazama kwanza siyaki ya Allah ya aya. Aya inasema kuleni vizuri na mshukuru, ikiwa nyinyi ni watu ambao mnayemwabudia yeye Allah. Lakini aya inawataja waumini.
Waumini.
Kuna muumini gani ambaye anaweza kumwamini Mwenyezi Mungu asiwe na shukrani?
Afuasi hayupo.
Ndio maana nasema hili halijielewi, hili saksafoni, hili tarumbeta la mawahabi hili. Kwa hiyo hata mawahabi wanaona haya wanapoona yani linaporoja poroja kwa kiwango hichi katika mazingira kama, wallahi wanaona haya mawahabi katika hali za namna hiyo. Sasa likaja likasema, angalia sasa maneno ya ulama, likaanza kusoma maneno ya ulama katika aya hii, likachukua neno washkuru lillah, likasema ilam, likanukuu maneno ya wanavyuoni, tambua anna shukra, ya kwamba shukrani yanqasimu ila thalathati aqsamin, inagawanyika katika migawanyo mitatu.
Ulama. Mitatu.
Angalia vizuri hapa, mgawanyo wa kwanza aqidu bil jinan, akasema yeye ni mgawanyo unaoambatana na moyo. Kwanza sio kweli haya maneno umelipua, huna unachojua katika aqidu bil jinani, sio hivyo. Maana yake ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa matarajio ya pepo, kwa sababu mkimshukuru Allah atakuzidishieni neema zake, na katika neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wathanau bil lisani, lakini kadhalika vile vile neema ya pili, yani shukrani ya pili ni kuitamka kwa ulimi. Lakini ya tatu wa mukafaatun bil ihsa bil af'ali alhisan, na kufanya Kwa maana na kuzilipa shukurani za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya matendo mazuri mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mazuri mazuri.
Haya, baada ya kusoma maneno haya, sikiliza alivyokuwa mbumbumbu na alivyokuwa mbugila na alivyokuwa mtu mpumbavu. Sijawahi kuona wapumbavu kwa mfano wake katika hali za namna hii. Anageuza swali sasa, anasema kwa akili ya uelewa wa huyu, uelewa wa huyu.
Wa huyu.
Je, atakuja aje atuambie wapi hadithi ya Mtume? Mtume kasema shukrani zimegawanyika.
Tunamuomba huyu kwa ufahamu wake atutafutie hadithi Mtume anaeleza shukurani, kwanza kwenye moyo, uje kwenye ulimi, inakuja kwenye kufanyia kazi ile neema kivitendo. Lete hadithi hiyo kwa ufahamu wako.
Yaani ilivyokuwa pumbavu hili swali liloulizwa lenyewe eti linafanya hivi kuligeuza kuja yani kuleta yani kulirushia tena upande wetu swali la namna hiyo.
We.
Kwanza hii inaongelewa katika masala ya furui. Hizi ni tawi. Uelewe vizuri mwanaharamu mkubwa wewe. Hii linaloongelewa hapa ni tawi. Hii sio aslul usuli hii. Elewa vizuri wewe. Kama hujui njoo darasani katika hali za namna hiyo. Sasa hapa likasema linataka hadithi, hadithi ambayo iliyogawanya shukurani kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Shukrani. Sallallahu alayhi wasallam.
Unaelewa maana yake? Maana yake ni kwamba anakiri ya kwamba katika hayo matauhidi matatu hakuna aya, hakuna hadithi.
Hayakuna aya wala hadithi.
Hii ndiyo lugha kwa watu wa balagha, wanaelewa lugha zinapokuja katika hali za namna hii. Kwa hiyo anawadanganya lile genge alokuwa nalo kana kwamba ana swali la maana, bila kujua ndani ya swali alouliza amekiri na kukubali ya kwamba hayo matauhidi matatu hayapo katika aya wala hayapo katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Lina majibu matauhidi wala hayapo katika hadithi sallallahu alayhi wasallam.
Hivi mtu akija kuambia bane, naomba uniambie kitu kimoja, hivi wewe ulikwenda? Alafu nawe kama na wewe ulienda, unaelewa maana yake? Unapomwambia wewe ulienda, na yeye anakuja kukwambia kwani wewe ulienda?
Wewe ulienda?
Unaelewa maana yake? Maana yake huyu anajua sahihi hakwenda na anaamini pia na wewe hukwenda.
Ukwenda.
Ndio maana anakwambia vitu vya namna hiyo. Ndio anachokifanya huyu mwanaharamu huyu. Yaani anachokifanya ni kwamba anakubali, lakini kukubali kwenyewe kwa istifhamiyatul manfia, kwa watu wa nahwu wanajua, yani sentensi zinapokuja katika mfumo wa namna hii anaelewa maana yake nini. Sasa na hata lenyewe limekubali hawakati halijui kama linakubali, wallahi halijui kama limetumia aljumlatul istifhamiyatul manfia.
Ni nini? Limekubali.
Jumlatul istifhamiyatul manfia ndio inakuja katika mfumo wa namna hiyo. Maana yake limekubali kabisa ya kwamba tauhidi tatu hazina aya wala hazina hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Matauhidi tatu wala hadithi sallallahu alayhi wasallam.
Sasa hii migawanyo ya shukrani kwamba wanavyoni ndo alogawanya, kwa kuwa wanavyoni ndo alogawanya, tunataka tuletee hadithi. Angalia lilivyokuwa jahili hili, wakati sisi ndo tunalitaka lenyewe lilete hadithi ya migawanyo hiyo.
Kalenyewe lile hadithi za migawanyo hiyo.
Aya, na hii ni katika fari. Katika fari kuna tatizo gani? Nani mwenye shida na hawa wanavyoni waliogawanya haya majambo katika sehemu ya furui, katika matawi, shida iko wapi?
Hakuna.
Yaani jamaa jahili, jahili murakabu hili. Eti ndio limeleta hizi zije zimtetee katika tauhidi tatu. Wapi na wapi hapa? Mimi nikwambieni jamani, likulli da'i dawaun istataba bihi illa alhamaqata a'yat man yudawiha. Wataalamu wanasema magonjwa yote yana dawa isipokuwa gonjwa la upumbavu. Madaktari washalikimbia hilo, sema hili hatuwezi kutibu gonjwa hili.
Yaani hata tafiti inabidi tu waache kabisa.
Waache kabisa tafiti katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri katika swali la shukrani nitakuwa nimemaliza.
Naam, sasa baada ya kumaliza sala la shukrani, huyu mwanaharamu, huyu mtoto wa Bachu, punda hili la wanaharamu mtoto wa Bachu likakimbilia tena. Baada ya kuuliza swali, nataka hadithi, nataka hadithi, hadithi au haya yaliyokuja. Yani kiukweli kabisa unajaribu kuona kwamba hata namna anachokizungumza ye mwenyewe hakielewi, yani sijui ni nini. Lakini akahamia. Akasema, akaja swali lingine namba 2, akazungumza masala ya subra.
Akaeleza masala ya subra. Hebu tumsikilize kwanza. Wewe unasemaje kuhusiana na swala ya subra? Subra na tauhidi tatu viko wapi? Sema.
Allah anasema hivi, wasbiru, kuweni na subra, fanyeni subra, inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Sasa basi, wanavyuoni wanasema hivi kuhusu subra, wanasema wasabru ala thalathati aqsam, subra imegawanyika katika vifungu vitatu. Sabrun anil maasiya, kwanza kuna kusubiri mtu kutokana na maasiya, fala yartakibuha, basi mtu anakuwa haitendi ile maasiya, au kwa la nahia fala yartakibha, inawezekana ikawa hivyo, la nahia au nafia. Sasa unaona hapa hii unaambiwa kwanza kufanya subra. Yani sasa hivi hapa una pesa, una uwezo wa kwenda kumhonga mwanamke ukamzini au ukamnunua ukamzini, fanya subra, usiende kufanya hayo madhambi. Mwanamke unampenda, pengine unamtamani miaka nenda miaka rudi, na ashakwambia nipe 100,000 tu mimi utanipata, na ushaipata 100,000, lakini ukafanya subra, siendi. Hiyo ni aina ya kwanza ya subra, kusubiri juu ya kufanya madhambi, usiende. Aina ya pili anasema wa sabrun ala ta'ati llahi hatta yuaddiyaha, na kufanya subra juu ya taa ya Allah mpaka mtu aitekeleze ile taa, aimalize. Yawezekana ikawa umekamata msahafu unataka kusoma hivi, dakika 3 tu ushaanza kuhisi uvivu. Fanya subra, hebu angalau umalize hiyo sura, hebu chukua angalau nusu saa. Yani hiyo inaitwa subra. Fanya subra hapo hapo mpaka umalize hiyo nini, hiyo kusoma Qur'ani. Au funga ya Ramadhani, ndo kwanza umeanza kufunga saa 5 saa 6 unaona njaa kali pale, fanya subra, hebu subiri, maliza mpaka saa 12. Unasubiri katika taa, madhali unachokifanya ni taa ya Allah, basi fanya subra, usiondoke hapo. Wa sabrun ala albaliya, na kufanya subra juu ya mabalaa, mitihani. Umepata ajali, mguu umekatwa, moyo unauma, maradhi, ushakuwa mlemavu, lakini fanya subra, ndo Allah amekadiria hivyo. Baba yako wapi? Mtume Muhammad kagawanya subra, akasema subra ya kwanza ni hivi, subra ya pili ni hivi, subra ya tatu. Wapi Mtume kagawanya hivyo?
Saksafone la Kiwahabi, tarumbeta. Huyu kama ndo mwanachuoni wenu, tafuteni mwalimu shekhe, mmeumia huyu. Sasa sikiliza, huyu bwana akasoma aya akasema, wa atiu llaha wa rasulah wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Akasema na mumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na mumtii Bwana Mtume Muhammadin wala tanaza'u, wala msigombane gombane.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini? Fatafshalu, mtapoteza, fatafshalu, mtashindwa. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitaondoka. Wasbiru, na mfanye subira. Inna Allaha maa sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale wenye kufanya subra katika hali za namna.
Sabirin. Subra.
Sio Mungu mwenyewe. Maa sabirin, kwa maana inna ni'matallahi maa alladhina sabaru, neema za Allah zipo na wale ambao wamefanya subira katika hali za namna hiyo.
Wenye subra.
Ukiwa katika balagha ndio utaelewa haya majabu yanakwenda katika hali za namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa akachukua ile neno wasbiru lije limtetee kwenye tauhidi tatu. Yani kama kuna watu ambao upumbavu na ujahili umekaa vizuri katika vichwa vyao, hakuna kama hili jamaa. Sasa wasbiru ndio inaweza kumtetea katika tauhidi tatu, si mauzauza haya.
Haiwezekani. Yaani ni hatari sana.
Haya, akasoma tena maneno ya wanavyuoni akasema as-sabru ala thalathati aqsamin, kwamba subira imegawanywa katika migawanyo mitatu.
Mitatu.
Wanavyuoni hao ndio wamegawanya, wanavyuoni hao ndio wamegawanya. Haya, sabrun anil ma'siya fala yartakibha, kwa maana subira kutokana na maasia, yani mtu kusubiri kutokana na maasia, fala yartakibha, basi ikawa mtu yule hafanyi hiyo nini hayo maasia, akajiziwia kuto kufanya maasia, hiyo ni subira kuto kufanya maasia.
Haisia. Maasia. Maasia.
Lakini wasabrun ala taa, lakini kadhalika na kuna sabra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yuaddiyaha, mpaka aitekeleze ile taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Ile staa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wa sabrun ala albaliya, lakini na sabri na kufanya subra katika mabalaa au mitihani ambayo inayomkuta mtu. Sasa haya wamegawanya, tunataka hadithi ambayo inayosema subra Mtume amezigawanya, hatutaki ujanja ujanja. Sikiza akili yake ilivyokuwa ndogo huyu. Hayo unayoyasema sisi ndio tunayokutaka wewe uyalete. Unawafanya mawahabi wapumbavu, yani unataka kuwazungushia nyao alafu unawarushia paka usoni, sio? Jamaa namna gani hawa? Na kama mawahabi wataendelea kukuamini kwa staili hiyo, Nao watakuwa katika vichwa vyao kuna vinyesi tu, hakuna akili humo. Ndio maana yake.
Nakula akili hamna shekhe.
Hivi kweli mtu anayekuja kutetea tauhidi tatu ndo haya ya kuja kuyatetea, na nyinyi mawahabi mmekaa kimya mnamtazama, kwa maana ndio mwanachuoni wenu. Ikiwa huyu ndo mwanachuoni wenu anayekuja kutetea tauhidi tatu kwa mtindo huu, basi tuwapigeni takbira nne, meshajifia kabisa. Mwanachuoni huyu kweli?
Lakini shekhe, hapo wala mimi sishangai kwa anachokifanya huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu, kwa sababu kinachoendelea hapo shekhe, mwanaharamu wa aina yoyote hawezi kuwa ana yani msingi wa anachokisema na anachokisimamia.
Naam.
Mara nyingi sana utakuta anachokisimamia kitu kingine, anachokisema kitu kingine. Na yote ni nini shekhe? Tayari wametengenezewa mpira ambao wajikuta ni Waislamu kwa jina, lakini wapo katika nyumba zinazofanana na Waislamu, lakini ni Wakristo tu wa kawaida kabisa.
Sahihi. Na Uislamu sahihi wa kawaida kabisa. Kwa hiyo wanachokiongea sisi tunaweza kuwa tunahisi Uislamu, lakini kumbe vile wao wapo katika kitu kingine ambacho wanajua wenyewe jina lake kitu hicho kinaitwaje katika hali za namna hiyo.
Kumbe ni kingine tofauti na Uislamu ni nini?
Wallahi ni hatari sana.
Naam.
Mmoja anasema la yazalu almar'u aliman madama fi talabi alilmi fa idha dhanna annahu qad alima faqad badaa jahluhu. Bwana mkubwa huyo anasema hatoacha kuwa mtu mwenye ilmu kwa muda ambao atakodumu anaendelea kuisaka na kuitafuta ilmu mahala ilipo.
Ilmu.
Fa idha dhanna, akishaleta dhana tu katika fikra yake, annahu qad alima, ya kwamba tayari hapo alipo yeye tayari kaisha kuwa mwanachuoni na ni mjuzi wa dini, faqad badaa jahaluhu, hapo ndipo panapoanzia ujinga wake katika hali.
Ujinga wake.
Sasa huyu saksafoni huyu, kwa maana tarumbeta la mawahabi hili lenyewe linadhani kwamba linajua, kumbe kwa kule kudhani ya kwamba linajua, Anas ibn Malik anasema ya kwamba ndipo ujinga wake ulipoanzia hapo.
Lishakuwa linajua yani ilipoanzia.
Sasa wewe uliona wapi neno sabru likaja likatetea tauhidi tatu? Si wazimu huu eh? Haya, linasema tunataka hadithi, alete hadithi katika fari, katika tawi, wakati lenyewe linakwenda kuleta bid'a zake za hovyo katika shina lenyewe la dini, dini tukufu ya Kiislamu.
Katika shina la dini.
Fari na shina wapi na wapi? Kama pakupigia kelele ni wapi?
Kwenye shina.
Panapotakiwa aya na hadithi ije ni wapi? Ni kwenye faru au kwenye shina?
Kwenye shina.
Sasa huyu anajielewa kweli huyu? Huyu jamaa vipi huyu? Yaani ni hatari. Tena cha ajabu likatoa na aya fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Waulizeni wale wanaojua ikiwa kama nyinyi hamjui.
Hamjui.
Waulizeni wale wanaojua. Hapa wamepewa fursa wana wa vioni. Wana wa vioni wamepewa kibali, wamepewa kibali. Haya, hao wana vioni waliopewa kibali ni mawahabi. Jamaa vipi? Yaani ukisikia mwanachuoni kwa hawa wahuni hawa ni mawahabi, ndio mwanachuoni.
Ni mawahabi.
Hawa wanavyoni wengine ambao wasokubaliana na mitazamo yao wanaitwaje? Sio kama hawa watu ni wapuuzi hawa.
So, wapuuzi kupita kiasi.
Haya, likasoma na hadithi al-ulama warathatul anbiya, kwa maana wanawavyoni ni mawarithi wa manabii. Alafu likaja likasoma aya hii. Sikiza sasa kichekesho na kituko kikubwa ndio kiko hapa. Likaja kusoma aya 83 katika suratu Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhum lattaba'tumu ash-shaytana illa qalil. Sikiliza maneno haya. Wewe hii aya ulisomaje? Na baada ya kuisoma umetafsiri nini? Haya, leta porojo zako katika aya hii.
Idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Angalia, aliwalaumu watu ambao wanapopata jambo mbio mbio hulieneza. Allah asema lau jambo hilo wangelirudisha kwa mtume na kwa wale maulama ulil amri minhum. Angalia, Allah ametaja mtume, ametaja na maulama. Hii aya imo katika suratu Nisa, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Jambo lile lile wangelirejesha kwa mtume.
Wallahi tarumbeta hili, mwanaharamu ni mwanaharamu tu shekhe.
She wala
Mwanaharamu ni mwanaharamu tu.
Hayo wala haramu, hayo wala haramu wala onekani mwana haramu, hayo anayesikika ni wala haramu tu.
Aywa, ni mwanaharamu tu. Sikiliza, linasema si lazima aseme Allah na wala si lazima aseme Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu kawapa kibali wana wa vyuoni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ala, ndio unajua leo hilo. Hilo Mwenyezi Mungu kawapa kibali, ndio unajua leo.
Hili ndio lile linasema tupe.
Hawa si ndio ambao wana maneno nasema alilmu qala Allah wa qala rasul, sio hawa. Leo kasahau yale maneno anayoyasema kwamba anataka aya, anataka hadithi, kasahau anasema hawa washapewa kibali. Alielewa kweli hili jitu hili?
Tena walipewa kibali ni wa kwa wao.
Tatizo hilo. Sasa sikiliza maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wa idha jaahum amrun minal amni, pindi ambapo linapowajia jambo ambalo linalowatia amani ya nafsi zao, awil khaufi, au likawajia jambo ambalo linawatia hofu na uoga na wasiwasi, adhau bihi, wanaanza kulieneza lile jambo, walau rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum, lau kama wangilirejesha hilo jambo kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa ila ulil amri minhum, na kwa wale wenye maarifa ya kiilmu miongoni mwao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Majibu ya lau ni nini? Sawa, maana lau ni harfu limtinai liimtinai. Sawa, la alimahu, wangefahamu vema hilo jambo. Alladhina yastambitunahu minhum, wale ambao wanaofanya istimbati miongoni mwao katika hali namna hiyo.
Mwao.
Walaula fadlullahi alaikum, angalia maneno haya. Na Mwenyezi Mungu anasema, na kama sio fadhila za Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma zake Allah juu yenu, lattabatumu shaitana illa qalilan, mngemfata shetani katika hayo matauhidi matatu, isipokuwa wachache ndio wamewashtukieni wakaamua kuacheni na Ukristo wenu wa mambo leo katika hali za namna hiyo. Naona mambo hayo.
Naam.
Haya, sikiliza maneno hapa, wanasema walau radduhu ila rasul, kama wangerejesha kwa Bwana Mtume Muhammadin, wa ila ulil amri minhum, na miongoni mwa wale ambao wenye maarifa ya kiilmu miongoni mwao.
Sallallahu alayhi wasallam. Mwao.
Likasema sunaona wamepewa kibali hapa, wafanye istimbati katika mambo ya kiusuli, katika mambo ya kisharia, katika hali za namna hiyo, maadamu kile watachokifanya sio uzushi, kiwe kina sehemu katika dini. Sasa likaja hapa likaja kusema tauhidi tatu zina asili katika dini. Eti anasema, sikiliza, linasema sasa kwamba mimi nilikuwa nasema hakuna aya wala hakuna hadithi. Eti unasema hakuna aya wala hakuna hadithi? Eti hakuna aya hakuna hadithi. Huyu hajui Qur'ani, huyu hajasoma Qur'ani, huyu hajamaliza Qur'ani huyu.
Alikuwa anazungumzia masala ya vigawanyo vya tauhidi. Asema ukimwambia lete aya, lete hadi au hadithi, asema hakuna aya, hakuna hadithi. Sasa ndugu yangu wewe, haya mambo utajuaje? Hujahifadhi Qur'ani kwanza, hujui yani Qur'ani hujahifadhi na maana yake pia hujui.
Ndio linasema lenyewe. Sasa yani hizo ni nini? Si unajua ramli sasa hizo anapiga kwamba mimi sijasoma Qur'ani, kwamba mimi sijajua Qur'ani.
Qur'an hujaimaliza Qur'an.
Yani ramli zake bado zinakwenda wrong vile vile.
Wrong.
Yani siku moja nikiibuka tu pale nani hivi kizuiani pale, nikaibuka hivi nikamsomea aya ninayotaka mimi, hawezi kuitafsiri mpaka mwisho. Sikiza maneno haya,
Kama anabisha mwambieni abishe. Alafu mimi nimtokezee pale siku moja pale kwake Mbagala pale, nimtokezee ghafla tu, kisha nimwambie tunaweka hapo kamera na kurekodi na kufungulia aya ninayoitaka mimi, kisha nakwambia tafsiri aya hii mwanzo mpaka mwisho hii aya, atafsiri ndivyo aone.
mmelisikia?
Mwana haramu huyo.
Mwanaharamu mkubwa huyu.
Hatari sana.
Yaani hapo kuna watu wengine ni katika genge lake walimwambia sasa, shekhe acha hayo maneno. Huyo Sheikh Yusuf Diwan tunaona darasa zake anazozifanya, maneno namna hiyo useme, bora sema mengine. Sio katika genge lake wamwambia hayo.
Wanampuliza umo umo.
Genge lake lenyewe lilimwambia kwa hapa unataka kutuingiza karujojo. Sema tu mengine, lakini kwa haya kusema hajui kitu, kwamba hajui kusoma aya, hajui huyo kitu, sio kweli.
Uongo. Kwanza maarifa yako wenyewe wewe kumfikia, wao wenyewe wanamwambia hivyo hivyo.
Wanamwambia hivyo hivyo. Sasa Anajielewa. Na mimi sikukaliki, nitakupuliza kila ukija na kupuliza. Tena wala mimi sipati taabu ya kutafuta maneno ya kupulizia.
Eti mapya.
Ya kwako unayokuja nayo, kwa sababu najua wewe ni kasuku tu. Punda umebeba vitabu vingi alafu huna unachoelewa. Sasa napata taabu ya nini mimi? Yale yale ya kwako unakuja nayo huyajui.
Napuliza shughuli inaishi.
Na kupulizia mbali, kazi imekwisha. Watu wanakuona kwa upe kabisa katika hali za namna hiyo. Haya, likaja likatoa aya, likasema usifananishe kabisa, usifananishe kabisa tauhidi tatu na maulidi. Maulidi ni ibada. Msikilize hapa anavyosema.
Maulidi na vigawanyo vya tauhidi wapi na wapi? Yani unatoa mfano upi? Yani maulidi ni nini? Maulidi ni ibada. Maulidi ni ibada iliyozushwa katika Uislamu, haikuweko pale ambapo Mtume anasema, Allah tabaraka wa taala anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo dini yenu nimekukamilishieni. Kwa hiyo hapo hakuna ibada mpya tena baada ya siku
Wanaharamu umejaa kichwani, utaelewa nini wewe? Haya, maulidi likasema katika hali za namna hiyo mpaka yani maulidi ni ibada iliyoanzishwa baada ya kuja aya alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina, ya kwamba imekuja kuanzishwa baada ya kushuka aya hii, maanake kila kitu kishakamilika.
Dina.
Sasa hii maulidi imekuja kuzushwa katika hali ya namna hiyo baada ya kuwa tayari alyauma akmaltu lakum dinakum, dini imekamilika.
Dini imekamilika.
Angalia sasa alivyokuwa mtu mwanaharamu na alivyokuwa mtu mpumbavu, sijawahi kuona wapumbavu mfano wake.
Maana haramu.
Anasahau haya matauhidi matatu yamekuja kuletwa wakati alyauma akmaltu lakum dinakum ishashuka zamani, ndio yanakuja kuletwa hayo matauhidi matatu.
Ishashuka zamani.
Alafu alivyokuwa muongo na mzandiki anasema hayo matauhidi matatu yapo katika Qur'an. Kama hoja ni hiyo, basi kadhalika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad ndio yenye mashiko bora zaidi yaliyo ndani ya Qur'an, kwa sababu ukisikia neno maulid, hili ni masdarul mimi, ni masdari yenye asili ya mim, na kimaarifa ikiwa masdarul mimi maana yake nini?
Sallallahu alaihi wasallam. Qur'an.
Yajuzu an yurada fiha ashiyaun kathiratun, inajuzu hili neno kubeba chini yake matendo mengi yakawa yanafanywa katika hali za namna hiyo. Na ndio maana sisi mara kadhaa tunakwambia ukisikia neno maulid, hii inaitwa ikhtisaru hikayatil murakkabi, ni kupunguza mpandano wa maneno katika hali za namna hiyo.
Maneno.
Mim maana yake nini? Maulidi au maulidu au maulida, inategemea mahala ilipokaa katika sentence.
Sentensi.
Kwa wanaposema maulidu, hii mim ni nini? Kimaarifa inaitwa majlisul ilmi, ni watu wanakaa wanapeana ilmu za aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Mnaona kwenye mitandao katika maulidi mbalimbali wanasimama mashehe wanaeleza ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammadin, wala hajifichi, yako dhahiri kabisa.
Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Ile wau wa dhikri minaduati, maana yake na ni ukumbusho kutoka kwa maduati wa aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Na ile lam mauli, ile lam laula fudhatan, hata kama huo ukumbusho utakuwa ni neno moja lenye manufaa, watu wanapeana pale kwenye maulidi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na dali maana yake ni maulidun, hii dali ya mwisho maana yake nini? Ni duru hayatil Mustafa, kwa maana mzunguko wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kimaarifa ndiyo inaitwa ikhtisaru hikayatil murakkabi, ni kupunguza mpandano wa maneno mengi katika hali za namna hiyo.
Almurakkabi. Maneno.
Sasa pale kwenye maulidi kuna amri ya Mwenyezi Mungu, ndiyo ipo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahdatha fi amrina, mwenye kuzusha katika amri yetu, ma laisa minhu, lile ambalo halipo katika amri hiyo, fahuwa minhu, bali ni la kwake mwenyewe.
Naam.
Sasa tutazame amri za Mwenyezi Mungu katika maulidi, zipo hazipo? Amri ya kwanza pale katika maulidi huwa tunasoma ma tayasara min alquran.
Min al-Quran.
Amri ya Mungu anasema Faqra'u hadha fi'lul amri, hii ni kitendo cha kuamrisha.
Muamrisha
Faqra'u ma tayassara min alquran, hii ni amri ya Mungu, na kwa kuwa Mtume anasema lile ambalo halina amri yetu hilo atarejeshewa mtu yeye mwenyewe katika hali ya namna.
minal Qur'ani mwenyewe.
Wapi amri ya tauhidi tatu kwa Bwana Mtume Muhammad?
Hakuna,
Wapi amri ya tauhidi tatu kwa Allah subhanahu wa ta'ala?
hakuna.
Sio kama mambo jinsi yalivyo. Haya, pale katika maulidi tunatafuta amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunamswalia pale Bwana Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Amri ya Allah ipoje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman.
Nipite kibalagha kidogo au kisarfa.
Achagua tupote pala ladha.
Yalla. Sasa sikilizeni kwa niaba ya watu ambao wanaotufuatilia, ndio mjue hili ni bugila. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu inna Allah. Kwanza Mwenyezi Mungu ameanza inna Allaha, harfu taakidi wan nasbi. Na watu wa balagha hapa wanasema kuna vitu vinavyoitwa ijazu hadhfin wa takunu bihadhfi kalimatin au jumlatin au akthara.
Akthara.
Nini takdiri yake nini? Inna Allaha huwa al-adilu dhul ajri al-azimi liman salla ala nabi Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Takdiri yake hakika Allah yeye ni mwadilifu mno na mwenye kutoa malipo makubwa kwa anayemswalia Bwana Mtume Muhammad.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wa malaikatahu, alwau lilhali nasibu lilmalaika ishara ala annahum malaikatun mukarrama.
Ya Allah.
Inafanya kazi ya kwamba malaika watukufu wanafanya nini? Yusalluna ala nabii, kwa kuwa na wao wanajua malipo makubwa ni kwa anayemswalia Bwana Mtume, na wao wanafanya nini?
Nabi Mtume sallallahu alayhi wasallam wanamswalia Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin. Sasa waumini nao wanakuwaje? Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, ya adatu nidai mabniyu ala sukuni a'ammu lilmunada lilqaribi walbaidi wa huwa muakkad.
Ya Allah.
Hii inawanadia walio mbali na walio karibu, alafu inatilia mkazo ayu taukidu lafdhi inakuja hapo na ha walhau litanbihi wa tawjihi samii ila jihati almutakallimi, na hii ha inamzindua na kumfanya aelekee huyu ambaye anaisikiliza maneno haya, amwelekee msemaji anachosema ni nini.
Walio karibu. Ya Allah.
Ndio ayuha katika hali ya namna hiyo, attention ukini kabisa kinachokuja.
Yani anawekwa mtu tension, sikiliza kwa umakini.
Haya, kinachokuja nini? Amri ya Allah hiyo, sallu alaihi, mswalieni yeye Bwana Mtume Muhammadin.
Alaihi sallallahu alayhi wasallam.
Kwa kuwa katika maulidi kuna amri ya Allah, na mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuzusha katika lile ambalo halina amri yetu, hilo la kwake mwenyewe. Na kwa kuwa tunaona katika tauhidi tatu hakuna amri ya Mungu, hilo ni la muanzishaji hilo na Ukristo wake mambo leo. Lakini kwa kuwa kwenye maulidi yapo yenye amri ya Allah, hakuna shaka katika hilo. Je, lakini katika maulidi tunapeana sadaka ya chakula, wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Miskin
Kwa kuwa tayari kuna amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika it'ami ta'am, kulishiza chakula.
chukua tayib. Chakula.
Hili ni katika amri ya Allah, ndio maulidi hiyo inayofanyika katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo unapokuja ukasema maulidi ni ibada imekuja baada ya alyauma akmaltu lakum dinakum, wewe ni poyoyo, hujui maulidi ni nini, hujawahi kuhudhuria kikao cha maulidi, wala hujui anafanyika pale katika maulidi, wala hujui maulidi ni kitu gani. Mwana haramu mkubwa we. Sasa katika mazingira kama wapi amri ya Mwenyezi Mungu, wapi amri ya Bwana Mtume Muhammad ya taksimu tauhidi, ili hili mnalolifanya liwe kweli lina amri ya nani?
Sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ya Mwenyezi Mungu au na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddu, yoyote yule ambaye atakayezusha katika amri yetu hii lile ambalo halipo katika Amri yetu lake mwenyewe hilo katika hali za namna.
Hadha minhum hii Amri hii
Sasa likaja likaleta uongo. Eti naanza sasa kuziweka wazi hapa zile aya zenye tauhidi tatu.
Zenye tauhid.
Angalieni uoza sasa katika kichwa cha hili saksafoni au tarumbeta la Kiwahabi, mwana wa haramu katika hali za namna hiyo.
Huyu mwana haramu, mwana haramu huyu la Kiwahabi.
Nasema likaanza na aya ya 163 katika Suratul Baqara. Likasema hivi, sikilizeni, wewe unasema tauhidi zinapatikana katika aya zipi? Aya, anza aya kwanza.
Aya hii hapa inasema wa ilahukum ilahun wahid. Aya, njoo ubishe, sema hakuna hiyo aya. Aya inasema muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja tu, ilahu, ilahukum ilahun wahid. Kisha Allah akasema tabaraka wa taala, la ilaha illa huwa, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Arrahmanur Rahim, yeye ndiye Arrahmanur Rahim. Sasa hii aya hii inafundisha nini? Aya hii inafundisha kwamba apwekeshwe Mwenyezi Mungu Allah peke yake katika nini? Katika kuabudiwa. La ilaha illa hu. Tena imetaja hapa ilahukum ilahun wahid, ni mwabudiwa mmoja tu. Kwa hivyo kwenye aya kama hii ndo wanavyona wakasema hapa tunapata tauhidul ilahiyya, tumpokeshe Mungu katika hili jambo ilahukum.
Aya si ndio tunayoyakataa. Aya lika wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim.
La illa huwa Rahmanur Rahim.
Labda mimi nimpeleke shule alifu kwa ujiti katika ukisikia neno Allahu aslul kalima aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fi awali al litafkhimi wat-ta'dhimi fasara al lilahu al lilahu thumma zida thumma udghimat al-lamu fi al-lam fasara Allahu thumma ba'da taksiri hadhihi al-kalimat fasara ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim.
Ta'li lahu lilahu Allahu wahidun la ilaha illa Rahmanur Rahim. Atajua sasa.
Ayajulie wapi huyu na wahuni wenzake? Sasa wa ilahukum ilahun wahid, na mola wenu ni mola mmoja tu, kwa maana muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja.
Hatari sana. Mmoja
La ilaha illa huwa, hakuna mola yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye huyo Allah.
yeye
Arrahmanu Rahim, naye ni mwingi wa rehma na mwenye kurehemu.
na mwenye kurehemu.
Arrahmanu natu li ismi qablahu, ni sifa ya jina la huyo nani? Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi kuwa ni kitu kingine.
Allah. Sasa kama ni hivyo shekhe, mbona hiyo aya ina tauhidi mbili alafu inaeleza yule mmoja? Sasa
Ndio maana nikasema hivi, hawa ni wahuni. Ukimwona mtu anakuambia kuna tauhidul rububia, tauhidul uluhia, tauhidul asma'i wa sifati, na hizi tauhidi lazima uwe nazo zote. Ukiwa na rububia, uluhia hauna, wewe hujakamilika katika Uislamu. Akijua huyo ni mshirikina wa kawaida katika hali za namna hiyo.
wa kawaida tu.
Msitaki kudanganya danganywa hapa, mnatolewa kwenye dini kwa sababu wanajua kabisa asili yenyewe ya dini ukishaharibikiwa huko hakuna kingine chochote kitachokuwa sawa sawa katika hali za namna hiyo.
Kinacho
Sasa sikiliza, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahman rahim. Eti ndio linasema kuna uluhia.
uluhia.
Wapi neno kuna uluhia hapa? Vya kuungaunga
Wapi amri inaonesha hapa kuna uluhia?
kwamba hakuna. Aya likaja aya pili katika Suratul Anbiya
Aya hii hapa imo katika Suratul Anbiya aya nambari 92. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika huu umma wenu ni umma huu mmoja tu. Wa ana rabbukum, na mimi peke yangu. Mimi manake ni mmoja, ana mimi, rabbukum ndiye Mola wenu mlezi, faabuduni, basi niabudieni peke yangu. Hasa wanavyona wanasema katika neno haya wa ana rabbukum, na mimi tu ndiye nani? Ndiye Mola wenu mlezi. Rabbu maana yake ni mlezi, mwendeshaji, mwenye kushughulikia viumbe wake.
likasema inna hadhihi ummatukum, hakika huu umma wenu ummatan wahida, ni umma mmoja, wa ana rabbukum, na mimi ndio mola wenu mlezi, fa'buduni, niabuduni. Yani maana yake hapa sasa tunaabudia wangapi?
Wawili.
Tofauti. Kwanza tunaanza kumwabudia Allah, alafu huku tunakuja kumwabudia nani?
Mlezi. Mlezi.
Mlezi. Naona kazi hiyo? Ndio maana tunasema huu ni ukafiri.
Kuamini haya mambo katika hali za namna hiyo. Haya, huu Mola mlezi na yeye anatakiwa aabudiwe, na kule kuna Mola muabudiwa na yeye anatakiwa aabudiwe.
Kiwa aabudiwe.
Si matatizo haya?
Hatari sana.
Ndio aya kweli zinatafsirika hivyo.
Mola mlezi aabudiwe na mwenye kuabudiwa aabudiwe.
Abudiwe. Ehe. Kwa hiyo wangapi hao?
Wawili hao, wawili hao.
Aya. Kisha akatoa aya ya 8 katika suratu Taha, unasema Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna.
Hii ni aya katika Suratu Taha aya nambari 8. Allah anasema Allahu la ilaha illa hu, yeye Allah hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, lahul asmaul husna. Aya iko wazi kabisa hii. Yeye Allah anayo majina yake mazuri, hakuna mwingine mwenye majina yanayofanana na hayo ya Allah tabaraka.
Alafu akaja akataka kuleta uongo, na bahati nzuri kaukimbia ule uongo. Yaani kagusa afu kakimbia.
Kakimbia.
Nilikuwa ndo namsubiri, anataka kujifanya nagusa balagha. Eti hii lahu kibalagha ilitakiwa iwe Allahu la ilaha illa huwa al-asmaul husna lahu.
Hii ni jar na majrur. Hii ilitakiwa ije huku mwisho, yani aya isomeke hivi nje ya Qur'an, al-asmaul husna lahu, ilitakiwa isomeke hivyo kwa sababu jar na majrur anatakiwa ikae mwisho ili iwe mutaalliqani na kitu kilichoko nyuma. Lakini balagha inasema kikitangulizwa kitu kilichotakiwa kikae mwisho kuna faida yake. Faida yake ni kuweka limitation, kuweka mpaka, alhasr, kwamba hivyo ilivyosema ndo hivyo hivyo, hakuna kinyume. Lahul asmaul husna.
Alafu likaja katika balagha imetangulizwa. Wewe unajua gharadhu taqdimi wa taakhiri katika gharadhu albalaghi wewe? Wewe unaweza kujua sababu ya kutangulizwa na kuchelewesha katika gharadhu albalaghi, malengo ya kibalagha. Yani nilipokuwa napataka alikuwa ajai, kakimbia, kagusa hivi afu kakimbia.
Akashtuka. Ukalongejaa huko.
Huko ndo sisi tunachezea huko, yani ndo tumelalia huko, tumeamkia huko.
Tunaamkia huko.
Haya, sikiza sasa hii aya na hicho kilichosemwa na huyu mwanaharamu.
Bwana haramu.
Angalia. Aya inasema hivi, Allahu la ilaha illa huwa. Hakuna Mwenyezi Mungu ndio Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Lahul asmaul husna, anayo majina matukufu. Eti tayari tauhidul asma'i wa sifat.
Haya basi tuko sana.
Nani, kwa nini? Kwa nini wewe utapata tabu bure? Hiyo aya hivyo haipo, hadithi hakuna.
Haipo.
Utapata tabu bure na kila siku utazidi kujivua nguo tu. Watu watazidi kukuona katika watu wapumbavu na mapoyoyo, wewe ni namba moja.
Yaani unajua je, hapa kuna kitu tunajaribu kukitazama. Huenda sisi tunapambana kwenye Uislamu, wapo kwenye dini nyingine ujue. Kwa sababu gani?
Na mimi naamini hicho kitu.
Kwa sababu shekhe, unajaribu kutazama hata namna anavyofasiri aya, unabaini kabisa anafasiri katika dini nyingine kabisa, sio katika Uislamu, kwa sababu hata kwa akili ya kawaida tu nyepesi sana hayana yafasiri yeye hayaji.
Uislamu anafasiri katika dini nyingine, sio katika dini ya Kiislamu. Ni dini nyingine kabisa, yani sio Uislamu. Alafu cha ajabu kinasema eti wakati watu wanasoma, wewe umekaa unatengeneza, unatafiti dawa za nguvu za kiume za kuwatapeli watu.
Watafiti dawa za nguvu za kiume,
Ala, kumbe unajua dawa za nguvu za kiume.
Mbovu wakati watu wanasoma madarasani, wanasomeshwa na walimu wao namna gani ya kufanya istidlal, watu wanasomeshwa, wengine wamekaa wanafikiria vipi tutatengeneza dawa za kuwatapeli watu, tuambie watu hii dawa ya nguvu ya kiume, hii dawa ya nini, hii dawa ya nini.
Yaani bahati mbaya sisi tuna nini?
yani kuna kanuni za kidaktari zinakukataza
Kuna kanuni za kiganga zinatukataza sisi kufanyaje, kuweka wazi siri za watu.
za watu.
Lakini isingekuwa hivyo tungebaini kabisa dhahiri kabisa atakupatikana kwako kumetokana na dawa zetu za nguvu za kiume. Wewe unalielewa hili? Kupatikana kwake huyu wa kukamatiwa huyu kulitokana na dawa zetu za nguvu za kiume, na yeye ni matokeo ya dawa hizo.
Na huenda hata yeye mwenyewe hajui kama kupatikana kwake kakamatiwa.
Anajulia wapi sasa? Tunajua vizuri. Sasa sisi tuna mambo mengi.
Hatari.
Tumekutangulia katika kila kitu. Kwenye maarifa tumekutangulia, kwenye ujuzi tumekutangulia, kwenye umri tumekutangulia, kila kitu tumekutangulia.
Hakuna sehemu utakaposema mimi ndo natokea hapa. Hauna.
Hauna sehemu ya namna hiyo. Acha tu haya mambo. Tauhidi tatu hakuna, na tauhidi tatu ni ushirikina. Yaani ushirikina wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni ushirikina.
Na Mungu Mwana, Mungu Roho.
Yoyote anayeamini rububia, uluhia na asma wa sifati kwa vipande vyake. Kwa maana ukiwa na rububia ukawa hauna uluhia, Wewe haujakamilika katika Uislamu, wewe ni kama Mkristo wa kawaida kabisa kabisa. Yani cha msingi vaa msalaba, nenda kanisani, khalas, habari imekwisha.
Shughuli ishe.
Sasa kuna danganya watu kwamba wewe ni Muislamu au ama tauhidi. Hakuna Uislamu hapa katika ama tauhidi, ni ukafiri dhahiri kabisa.
Tena wa kawaida tu.
Yaani mimi ninachoshangaa wakiona neno mtu katafsiri neno kaandika rububia, ai ya ya ya, akili shawaruka mgawajo hayajui hata sarfa haya
Najua yale, najaribu kutazama mwanaharamu huyu punda hili la kiwahabi, najaribu kutazama namna linavyojaribu kujipapatwa, kila linavyozidi kuingia ndivyo linavyozidi kutokomea.
kupotea.
Yani hatujui hasa yeye, yani hata watu wake karibu sijui tu anachomshauri nini, na hata hii alivyokuja nayo safari hii, labda at least ajaribu kutafuta ushauri, lakini ushauri wenyewe kila anaokuja nao ushauri unakuta kwamba ushauri wake umekaa kifo cha kawaida tu.
Mimi kabisa, mimi namalizia kwa kusema hivi, tauhidi tatu, rububia, uluhia na asma wa sifati, si katika dini na havipo na ni ushirikina. Ili iwe sio ushirikina, inatakiwa awe amefundisha Bwana Mtume Muhammad, na Mtume akasema gawanyeni tauhidi katika mafungu matatu.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Ikiwepo hadithi ya namna hiyo hakuna tatizo, kwa sababu Mtume ndio fundi wa tauhidi kuliko mtu mwingine yoyote katika hali za namna hiyo.
mtu mwingine yoyote.
Sasa ikiwa kama hakuna hadithi ya namna hiyo, maana yake haya hayana asili katika dini, na kwa kuwa hayana asili katika dini ni bid'a. Kwa kuwa ni bid'a iliyokaa katika sehemu ya aqida, maana yake hiyo ni bid'atun dalala wa kullu dalalatin finnar, katika hali za namna hiyo.
Finnari.
Kwa hiyo inshallah mimi ninachokifanya namsubiri ajaye tena nimpulize, kwa sababu yani katika mtu ambaye naona raha kumpuliza hakuna kama huyu mwanaharamu. Yani anapulizwa kiwepesi sana katika hali, haupati tabu.
Yani hata haumizi.
Unapata tabu kwa huyu mwanaharamu? Ah, saksafoni
Kwa kweli saksafoni kazi unayo kwa kweli, kwa kupulizwa utapulizwa kweli kweli. Yaani ukitoa usiku, asubuhi wanakupuliza mpaka mwenyewe useme naam, hapa nimepulizwa, na mambo yatakwenda vizuri. Kitu cha msingi ambacho takiwa wanaotufuatilia wajue, hoja yetu iko pale pale, inatakiwa aje na hadithi ya wazi kabisa inayogawanya tauhidi tatu, au ije aya inayogawanya hadithi inayogawanya tauhidi tatu ya moja kwa moja, sio wala kuungaunga bismillahir rahmanir rahim, hapa tayari kuna rububia au uluhia au asma'i wa sifati, hapa kuna tauhidi asma'i wa sifati.
sahihi.
Hakuna cha namna hiyo, ije ambayo iliyokuwa ya wazi ya moja kwa moja. Na kama hana, aje sema bwana, hii mgawanyo wa tauhidi tatu mtume akugawanya, hii mgawanyo wa tauhidi tatu Mwenyezi Mungu akugawanya, haya yamegawanywa na wana wa vioni, ili baada hapo sisi tutaanzia hapo kwa wana wa vioni. Je, hapo alipogawanya pana uhakika wa namna hiyo kufanyika jambo namna hiyo? Na kama hakuna, tutaanzia hapo. Ila kwanza lazima aje kwanza akiri kwamba bwana, hizi tauhidi tatu mtume hakugawanya wala Mwenyezi Mungu hakuzigawanya. Haya ni maneno ya wana wa vioni. Kisha baada ya hapo tu tutaanza sasa kuchambua hapo kwa wana wa vioni. Je, hapo alipogawanya panafaa kugawanywa au kuna makosa yalijitokeza watu kugawanya maeneo hayo? Hapo ndo tutakapoanzia hapo. Na kama imegawanywa, je, kwa mujibu wa mtume imegawanywa ni nini? Ni bida au ni nini? Na kama ni bida, nyie mnayo nzuri au mbaya? Kama hamna nzuri, maana yake ni bida mbaya, na kila anayefanya bida mbaya makazi yake ni motoni.
Na si ndo wanapokimbia? Kwani wanajifanya, kwani hawaelewi hawa? Si wanajua kabisa kwamba hayo matauhidi hayakuwepo, wanajua kabisa, isipokuwa wanachokimbia ni wao wenyewe walishajikoroga. Walishajikoroga kwa maana hawakubali kama kuna bid'a nzuri wala kuna bid'a mbaya. Wao bid'a zote ni mbaya.
Mbaya.
Kwa kuwa bid'a zote ni mbaya, sasa wanaona tukikubali tukasema hii ni bid'a, swali litakuja, ehe, inakuwaje?
Mnasimamia kwenye bid'a.
Ehe, kwani unafikiri hawajui? Wanajua vizuri sana, wahuni wakubwa hawa.
Basi mimi nikwambie ndugu zangu ambao mnatufuatilia, kumbukeni kwamba yani kwa namna ilivyo mtoto huyu mwanaharamu, mtoto wa Bachu huyu, punda hili mwanaharamu, mtoto wa Bachu, kwa kweli kabisa akijaa na sisi tunamjaza. Yani akianza kujaa sisi tunamjaza. Manake kuna maneno ambayo watu wa mjini wanasema mtoto akiutaka anapewa.
Apewe tu
Ndio kwa hiyo tunachokifanya sisi kwa mtoto wa Bachu ni kumpa tu anachokitaka, kwa kuwa kautaka anapewa, mambo yanakuwa ni mazuri. Amkeni. Ama tauhidi matatu ni Ukristo kabisa. Yaani walichokifanya wao Wakristo na hawa Mayahudi walichokifanya wao, wamekuacheni tu kwenye
shekhe. Yani Ukristo uko hivi, namalizia. Yani hawa walichokifanya Ni ile ile ule Ukristo ule Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana.
Wanautamka kwa lugha ya Kiarabu, ndo wanataja rububia, uluhia na asma wa sifati.
Kiarabu. Sifati.
Lakini ndo yale yale Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana na Mungu Roho.
Ukisema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni kwa Kiswahili na kwa namna walivyo. Na ndio maana utaona hata mapadiri kuna lipadiri fulani ambalo lenyewe ni likasisi, lipo katika membari pale, wanaita altare.
Likasisi hilo.
Wanaita altare.
Altare.
Yuko pale kwenye altare. Anaongea haya matauhidi matatu haya, lakini kwa kumwomba Mungu wao alio Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana na Mungu Roho.
Msikilize huyu hapa.
أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير.
Wanakaa.
Msifikiri shehe huyu. Sio shehe huyu, kasisi hili. Sikiliza jinsi lugha ilivyonyooka. Haya, mimi nimeishi hapo.
Lakini nimeona sisi hili linaeleza vile vile Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndio haya haya ambao hawa wahuni hawa wanakuja wanasema haya. Kwa hiyo jamani, walichokifanya mabwana, walifanikiwa ni sehemu moja tu. Walichokifanya walisema watu waache katika majengo yanayofanana na misikiti. Tukiwatoa huku watashtuka, ili tuweze kuwavuna vizuri, tuendelee kuishi nao katika Ukristo wetu. Ni kuacha humo misikitini, lakini wanatembea katika mifumo ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndio wanachokifanya. Kwa hiyo hawa ni Wakristo wa kawaida tu ambao wanafanana majengo ya misikiti, lakini pia wanasoma maneno ambayo kwa uhalisia wake kabisa yanafanana na Wakristo, ni jambo la kawaida. Kwa hivyo ndugu zangu, zindukeni, mlio katika genge hili mpate Ukristo mambo leo. Ya mlichokifanya nyinyi mnapoteza maboya kwa sababu mnakwenda mnainama na kuinuka, kumbe mpo zenu katika Ukristo wa kawaida kabisa. Zindukeni, achaneni kabisa na habari ya matauhidi matatu. Asili ya matauhidi matatu haipo kwa Mtume, haipo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haya ni mambo yametengenezwa na watu fulani fulani, na lengo kupromo huo ukafiri wao, kupromo huo uyahudi wao, kupromo Ukristo wao kwa namna nyingine, ili mambo yao yaweze kwenda. Ndio maana unaona hawa wanalipwa mishahara kwa sababu hiyo, hawafanyi bure kabisa, wanalipwa kwa sababu wanajua kwamba kwenye kawe tenda, wanalipwa kwa sababu ya kuendelea kupromo Ukristo katika mfumo wa namna nyingine. Watu wakionekana kwa msikitini, kumbe wako makanisani, makanisa ambayo yanafanana na misikiti. Ni hatari sana ndugu zangu. Kwa hivyo huyu mwanaharamu akirudi tena nasi tunarudi, yani mpaka anyoshe maelezo kwamba je, tauhidi zipo au hazipo, na kama hazipo hajaseme hazipo, tuanze hapo kwenda kuangalia vizuri wanazuoni namna walivyosema, na sehemu hii ime katika hali za namna gani.
Kama kawaida.
Usibanduke, endelea kuwa nasi katika vipindi vingine vingi ambavyo bila shaka vina tija, vina faida, lakini pia utaelimika kwa wingi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.